أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Tunaendelea na darsa yetu ya Al-Khulud. Jana nakumbuka nimekumbushwa kwa suala niliulizwa wakati wa nyuma. Muulizaji alikuwa mimi namtafuta, lakini baadaye nikampata kama ni mtu fulani aliuliza, tulikuwa nayo pamoja hapa kwa muda, lakini nikanyamaza kimya muda. Jana nikakumbushwa, kaambiwa umeulizwa suala lakini mbona hukulijibu? Sio nifahamika. Jana vile ujuzi uli Sisi katika darsa yetu tunataka mtu aulize suala kwa ikhlas, kwa nia safi, kwa ikhlas, kwa nia safi, kutaka kujua uhakika na ukweli uko wapi. Lakini masuala ya mitego mitego
The challenge
ya kutega tega hatuzipendi kabisa. Sisi hatutaki mambo ya fitna, na sisi darsa yetu tunamtukuza kila alim katika maulamaa wetu wote, ikiwa ibadhi, ikiwa ni sunni.
shida.
Huku nje nyingine sisi hatuhusiki. Sisi tunaizungumzia katika umoja wetu na akida yetu iko karibu mno sana. Hata wakiwa wanakhtalifiana sehemu ndogo sana. Alimahu man alima wa jahalahu man jahila, anaijua anaijua, asiyojua basi haijui. Ushafahamu? Lakini alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanatokeza nje wanataka kutufarikisha kati ya maibadhi na masuni. Hapana, inshallah hawa watu hawawezi kutufarikisha kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa sisi tuko makini. Lakini ikiwa tuko legelege hivi, wanaweza kweli wakatufarikisha, na wako hawako mbali wanaitaka kufarikisha, kwa sababu masuni kuhusu habari ya madhhab ya ibadhi haikuanza leo wala jana. Ikhtilafu kati ya maulama iko, hatukatai. Na ikhtilafu kuna rahma na naqma, kuna ikhtilafu ya rahma na kuna ikhtilafu ya naqma. Sasa ilipenya kwetu kutaka kuingia kuchukua nafasi ikhtilafu ya naqma, tunaipiga vita hiyo ikhtilafu ya rahma, sio? Nafahamika?
No.
Sasa mtu huyu tuna naamini kama ana nia safi ya kuuliza hiyo suala, lakini kakosea kwa kupitia mbali, enda kuja direct kwangu moja kwa moja, ndo mfahamisha suala yake ni hivi: nyie mnasema Qur'ani ni makhluq, ushafahamu? Nyie mnasema Qur'ani ni makhluq. Je, na kitu chochote kilichokuwa makhluq kitakufa?
Je, hii Qur'ani itakufa? Yesu, suala si ya mtu hivi hivi hii.
Mtu mwenye akili.
Suala hii mtu huyu mashaallah, lakini sasa kakosea kwa kupitia mbali ya nini? Kwanza kabla suala hii sisi hatuwezi kuijibu, maanake suala ya mtego hii. Lakini je, katika somo letu lote hili tunasema hiyo Qur'ani, kwanza tunataka ajue huyu mwenye suala akida yake iko wapi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa mbili. Ana sifa Sheikh Ramadhan na ana madlul sifa. Mshafahamu? Ana sifa na ana madlul sifa. Sasa hatujui mwenye kuuliza suala hii Qur'an anaipeleka wapi? Ni sifa ya Mwenyezi Mungu au madlul sifa? Upo Sheikh Ramadhan? Nini sifa na nini madlul sifa? Tushaisoma kama tushaisoma kwa muda mrefu sifa madlul sifa. Kwanza tunataka kujua akida yake, hata akauliza hii swala yuko wapi sasa yeye? Hii Qur'an anaipeleka wapi kwanza, hata akauliza hivyo. Ikiwa ana madlul sifa aipeleka Qur'an hii kwa madlul sifa, inshallah tutamjibu kwa mujibu ya madlul sifa.
Naam.
Lakini akisema hii Qur'an ni sifa ya Mwenyezi Mungu, tutapambana naye. Kwa yeye sasa ajibu, sio sisi. Ujifahamu? Inatakiwa yeye akida yake ikiwa ni sifa ya Mwenyezi Mungu ajibu yeye sasa mpaka tutosheke sisi, na ikiwa anapita kwenye madluli sifa tutajibu sisi mpaka atosheke.
Naam.
Sasa tunamwomba huyu mwenye kuuliza swala hii asijifiche, aye dhahir. Hataki suala ya mitego mitego ya kutuletea ikhtilafu, na akaondoka mtu mmeuliza suala mmeshindwa kijibu. Sijui unafahamu?
Naam.
Suala mmeuliza wameshindwa kujibu kwa sababu akida zao ni mbovu, wameshindwa suala tu. Hataki fitna. Sisi hapa tunatafuta haki, hatutafuti kushindana. Hapa sisi hatuko kwenye matimu ya mpira au mambo ya siasa, hapana. Sisi hapa tunatafuta ukweli kwapi katika ibada zetu ili tupate kutekeleza. Unafahamika vizuri. Na wanapoikhtilafu ulama wote, hakuna alim hata mmoja ni mtume. Anaweza akasibu na anaweza akakosea, alim yeyote vile.
Siku nyingine katika uhai wake anajirekebisha yeye mwenyewe, wakati akifa basi anatokea alimu nyingine anawafundisha. Hata Sheikh Salmi rahimahullah asema kalka Johar anasema yaqulu Abdullah ibn Abdihi almurtaji altafihi min indihi ashkuruka Allahumma kulla alhamdi fi halati arrifdi wa ghayri arrifdi wa ashkuru almawla ala alaihi thumma salatuhu li anbiyaihi wa khussa min bainihim Muhammada nabiyuna alladhi atana bilhuda khussa bitta'dhim wattabjili bain alwara min rabbih الجليل صلى عليه ربنا وسلم وزاده جلالة ونعما mpaka akasema وبعد فإن خير نظم الصائغ في الفهم نظام الصائغ. Hakika ni mtungo ambao ni mzuri, mwepesi, inafahamika na kaisifu sana. Nidhamu saigh ni mtungo wa saigh. Kwa sababu hiyo johar yote ni marekebisho ya saigh, unafahamu? Asema saigh ameshaondoka tena, hayupo tena, lakini anasema hivi, lakinahu lam yakhla min ashyai mu'ibatun inda uli dhakai, lakinahu lam yakhla min ashyai, lakini hachi kuwa na makosa, muibatun, ambaye ina ukasoro, maanake ina aibu ya ukasoro, lakini kwa nani? Inda uli dhakai, kwa watu wenye akili, wenye fahamu. Fakumtu fi islahi mastata'tu, nikasimama mimi kutengeneza yale ambayo aliyokosea, min nadhmihi, kutokana na mtungo wake. Wa rabbi yasta'antu, na nimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea asema, biha yadhi'u jawharu an-nidhami kalbadri idh yasfuru fi adh-dhalami dhamamtu fihi al-hukma ma'a nasibi kadhammi al-hibbi ila habibi. Sema faqumtu fi, nikasimama kabisa uwezo wangu kuyatengeneza yale mambo aliyokosea Saighi, kwa sababu yeye ameshaondoka, na laiti kama yupo ndimwendea mimi, tukakaa kikao hapa, sehemu hiyo umekosea, sehemu hii inahitajia kutengeneza, sehemu hii, lakini ameshaondoka. Fakumtu fi islahi mastata'tu, asema mimi nikasimama kutengeneza yale ambayo yaliyokosea uwezo wangu. Wa rabbi yasta'antu, na akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala anisaidie kabisa jambo hili. Biha yadhi'u jawharu nidhami, kwa hivyo yadhi'u jawhar nidham, hii jawhar nidham hii inang'ara kabisa, kalbadri idh yasfuru dhalami, kama mfano wa mwangaza wa mwezi tarehe 14 vile, sikia ikiwa mahala hakuna umeme hakuna nini, Dhamamtu fihi alhukma ma nasibi, nikaanza mimi kutengeneza hukmu na utaratibu na nidhamu ambao mahala alipokosea hii mnasaba na hii inafatana na hii inatakiwa hivi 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 hivi. Dhamamtu fihi alhukma nasib kadhammi dhil hibbi ila habibi, kama vile ana kumbatana mpenzi na mpenzi wake. Inafahamika?
Naam.
Kwa hivyo hili swala linatakiwa ikhlas katika kila kitu, usio unaleta mambo ya ushindani. Yes, ushindani, unang'ang'ania jambo ambalo yapo ikawa lina makosa, wewe unang'ang'ania tu, unataka ushindi tu. Yana masuhulia siku ya Kiyama, utaulizwa, sijui utajibu nini. Kwa hivyo inshallah hili suala asiyekadhania kama tunashindwa. Hapana, Kwanza tujue akida yake ni ipi. Narejea tena, kuna sifa na madluli sifa. Anaipeleka wapi Qur'ani? Kwanza tunataka kujua hii akida yake anaipeleka wapi, kwenye sifa au madluli sifa?
No.
Ikiwa anakusudia yeye kama hii Qur'an ni madluli sifa, tutafahamishiana mpaka afahamu, aelewe hii suala yake, kama itakufa au haifi au nini na nini, yote haya. Kwanza hii mambo ya kufa, mtu asije akafahamu kama kufa kuna namna mbili, moja lipo, moja halipo. Sheikh, ikiwa utaipeleka mahala kwa halipo, hii ni mahali. Ikiwa utapeleka kwa kipo, basi inafahamika. Sheikh Ramadhan mashaallah, msomi yeye, ukimpa ishara tu kashaidaka zamani, sijui unafahamu. Inafaa kuwekwa kwenye goli huyu bwana, maanake wanacheza huko, watu wanacheza, akitaka kutia goli ashaidaka zamani, haipiti. Na huyu bwana hoja mimi shamchunguza bwana, ni mtu mashaallah, Mwenyezi Mungu ampe kheri nyingi duniani na akhera. Mimi nampenda sana mtu mwenye kufatiliza durusi kwa ikhlas na kwa nia safi, nampenda sana, mpenda sana bila kiasi. Kwa hivyo hii ni suala wapi takujua kwanza akida yako ni wapi, kwenye sifa hii Qur'an unaipeleka kwenye sifa ya Mwenyezi Mungu au madluli sifa? Hatukujui. Usichukue akwali huku katega.
Najua lakini anafahamu haya, lakini
Ndio, ikiwa hafahamu aje tumfahamishe. Sheikh fahamu, ikiwa Sheikh hafahamu aje tumfahamishe, lakini sio alenge kitu nyuma ya ukuta ya sasa riziki. Chukua riziki yako huko popote, ikiwa mwangukia kama mtu kanas, unajua kanas anakwenda waindaji wale wataalamu wa waindaji, anatega risasi yake wapi? Kwenye nyama ambayo huyu ni ya jamii, yuko ruhusa ya kumpiga, halafu ukakimbilia kumchinja na si ya mtu, si mali ya mtu. Lakini sio wewe kanasu unakwenda kupiga mbuzi ya watu au ng'ombe ya watu au nini. Ushafahamu hiyo moja. Na halafu tusipite mahala wanavyosema almithal ya risasa riziki, risas, chukua riziki yako. Anaanza tuende, ikiwa kuna watu kule, ikiwa kuna mali za watu, mifugo ya watu au nini, wewe nenda tu, kazi yako nakamata risasa, weka katika nidhamu, ifahamika vizuri. Inshallah turejee kwenye darsa yetu ya ushahidi ya al-khulud. Al-khulud, shekhe, kuingia motoni halafu wakatoka wakenda peponi kama watu waliothibitikiwa na pepo, hiyo kitu haina ushahidi shekhe. Ushahidi hiyo hamna, lakini ushahidi watu wa motoni watadumu milele na watu ya peponi watadumu milele. Hii ni hukumu Mwenyezi Mungu, usitumie akili kwenye nas, usitumie akili, jisalimishe. Unafahamu, ufanye amali nzuri upate ridha ya Mwenyezi Mungu akuingize peponi. Inafahamika?
Lakini usije ukafanya maasi ukategemea wewe uingizwe motoni halafu utoke uingizwe peponi. La ilaha illa Allah Muhammad Rasul. Hii ni njia ya kufungua mlango watu wafanye maasi. Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala usalama na ushahidi hamna. Leo tutaingia katika Surat Al-Furqan aya 65, ambaye ayati hizi zinasaidia aya iliyomo katika Surat Al-Baqara. Waqalu, nani waqalu? Mayahudi. Lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, haitugusi sisi moto ila kwa siku maalum. Nani anasema hivi? Qul, jawabu inakuja kutokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwambiwa nani? Nabii Muhammad. Attakhadtum 'inda Allahi ahadan, mnachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu? Haya mnayosema, kuna kitabu, kuna mtume aliyezungumza haya? Anaambiwa nani? Awambie nani? Mayahudi akida yao nini? Attakhadtum 'inda Allahi ahadan, mnachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Ahadi gani? Maana kuleta mtume akazungumza haya akakwambia ni hayo yapo, au kateremsha kitabu Allah Subhanahu wa Ta'ala kupeni nyie kwamba hii akida yenu sawa sawa na hiyo ndiyo ahadi mnayo. Hawa jawabu inakuja nini? Wasio kaathirika Waislamu na akida hiyo. Bala man kasaba sayi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu, bila shaka mwenye kuvuna maovu au ovu. Sayi'atan maana yake sayyi'a kwa jina la nakra, sayyi'a, sayyi'a ovu lolote vile, sio asayyi'a kwa njia ya taarifu. Wa ahatat bihi khati'atuhu, ikamzunguka makosa yake. Faulaika ashabu nari hum fiha khalidun. Na tushazungumza hayo hapa. Wanakwenda wanasema sayyi'a ndiye shirki. Wapi shirki na sayyi'a? Sasa ikiwa utapeleka kwenye shirki, ayati zingine zote zinasaidia sayyi'a, na tunaita moja baada ya moja, moja baada ya moja. Shafahamu? Faulaika ashabu an-nar hum fiha khalidun walladhina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Mizania sawa. Ayati zote hizo tunazozitaja zinasaidia aya hiyo katika sura al-Baqara. Moja ni hiyo, nyingine tushayataja, mengi tushayataja. Moja ni hii, yapo ikawa ni mfupi, lakini hapana. Katika sura al-Furqan jana tulizungumza katika sura Yunus, mnakumbuka aya ya 26, nikumbuka vizuri. Leo katika sura al-Furqan nasema nini? Sura al-Furqan, walladhina yaquluna rabbana sirif anna adhaba jahannam. Hii dua watu ambayo wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wapushe na adhabu ya jahannam. Kwa nini? Inna adhabaha kana gharama, hakika adhabu ya hiyo jahannam ina sifa ya gharama. Gharama ni kitu gani? Ni kitu cha kudumu maisha, haikatiki. Haya maneno ya nani? Ha? Ha. Fa inna wasafahu bilgharam, hii adhabu hii Allah subhanahu wa ta'ala kaipe sifa ya gharam. Nini maana ya gharam? Yadullu ala adam inqita'ihi, ni dalili kwamba haikatiki, inaendelea moja kwa moja, ndio maana ya gharam. Qala fi lisan, lisan al-arab, mnajua hii mujallad naye namna hii nyumbani, aiyetazama, inaitwa lisan al-arab.
Na maana lisani ya limi ya Kiarabu, ukiwa unashaka mahala hujaifahamu, nenda kwenye lisani al-Arab na nenda kwenye Taj al-Arus. Unafahamu hawa wataalamu wa lugha wanasema nini? Tukimbiliwa nayo wenyewe lisani al-Arab. Je, unasemaje? Nini maana ya gharam? Anasema hii lisani al-Arab, anasema wal-gharam al-ilzam fi al-adhab min al-adhab. Maana al-gharam ni kudumu katika adhabu. Wa shari daim, na shari ambayo ilikuwa inadumu haikatiki, ndiyo maana. Walbala, na balaa pia inakuja, walhub alashq, vile vile inakuja mapenzi ambayo ilikuwa. Kuna watu wengine kwenye upendo wa kupenda kitu athiriki, ndio maana ya wama la yastati' an yutafassa minhu, maanake hawezi kabisa kuepukana na jambo hili kila wakati, daima alikuwa nayo, ndio maana al-gharam. Waqala Zujaja, sema huyu Zujaj huwa ashaddu al-adhab fi al-lugha. Maana ya al-gharam ni adhabu iliyokuwa shadidi mno bila kiasi. Maana ya al-gharam, inna adhabaha kana gharama wa ashaddu al-adhab fi al-lugha, katika lugha ni adhabu iliyokuwa shadidi mno isiyo katika. Akatolea ushahidi mtaalamu wa lugha katokea ushahidi. Maana hao watu wa lugha wakizungumzia kitu wanatoa ushahidi kwenye Qur'an. Qala azza wa jalla, alisema Allah subhanahu wa ta'ala, inna adhabaha kana gharama. Katoa ushahidi kwamba kitu cha kudumu sio katika. Inasaidia ile aya katika sura al-Baqara. Wa qawluhu azza wa jalla inna adhabaha kana gharama, ay mulihan daiman laziman, moja kwa moja haikatiki wala haina mapinduzi. Maana ya gharama. Waqala Abu Ubaida, akasema huyo Abu Ubaida, ay halakan wa lizaman lahum, bal ni adhabu iliyokuwa inaambatana nao isiyo katika. Waqala sharih alqamus, akasema mwenye kutia sharh qamus lugha, wataalamu wa lugha, nini maana walgharam? Hiyo algharam ma la yustata'u an yunfassa minhu, ambaye haiwezekani kuepukana nayo, maana ya gharam. Wa aidan ad-daim al-mulazim, kitu kinachodumu ambaye inaambatana naye hawezi kuepukana naye. Haya, tazama katika Taji al-Arus juzu ya 9 sahifa ya 4, Dar Maktabat al-Haya, kesho namba yake inaenda maana ya al-gharam. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Tayari imesha. Halafu huyu kaanza fi qawlihi walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhab yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Katika Sura Al-Furqan aya 68. Sikilizeni hapa anasema nini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na watu ambao hawaombi, maanake hawaombi Mungu isipokuwa Allah, au haombi kitu pamoja na Mwenyezi Mungu, maanake hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Hii sifa moja. Maanake hawafanyi nini? Hawafanyi shirki. Hawafanyi la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, maanake hawafanyi shirki. Hiyo moja. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, wala haui nafsi aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala uwao. Ni sifa ya pili. Wala yaznun, wala hawazini. Sifa ya mambo mangapi haya? Matatu. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, ifanya hii atapata madhambi.
Naam.
Ha?
Naam.
Waman yaf'al dhalika yalqa athama, ukifanya hayo kinyume chake maana yake la yad'una ma'a Allah ilahan akhar, wewe ukafanya kinyume ukamshirikisha Mwenyezi Mungu. Wala yaqtuluna an-nafs allati harrama Allah, wao wakaua. Wala yaznun, wakawa wakazini. Isikilizeni vizuri. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, akifanya hayo maana yake akimshirikisha Mwenyezi Mungu na akiua nafsi na akizini, yalqa athama, atapata madhambi makubwa tena, na adhabu yake atapata nini ikiwa mwenye kufanya hayo? Yudhaaf lahu aladhabu yawm alqiyama, atazidishiwa adhabu juu ya adhabu siku ya Kiyama, ina maana haikatiki. Wayakhlud fihi muhana, na atadumu hapa hali ya kuwa mwenye kudhalilika, haikatiki. Hiyo pana ushahidi ya aya hii ya kwamba mwenye kufanya mambo matatu haya ndiyo hata maulama wamekubaliana wote, lakini inakuja ikhtilafu hapa kwa kujenga ile aqida, tufahamu vizuri. Faqad tawaada Allahu fihi qatil an-nafs al-muharrama bighairi al-haqq, Allah subhanahu wa ta'ala kawagania watu wanayoua nafsi bila haki, wazani na mzinifu, bima tawaada bihi man daa ma Allah ilahan akhar. Sawa sawa yule aliyokuwa mshirikisha Mwenyezi Mungu na huyu aliua nafsi na mzinifu, kawagania wote adhabu.
No.
Lakini sasa adhabu ya uzito wa adhabu, uzito kali zaidi, anajua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kama yule mushrik adhabu yake ni kubwa, na huyu qatil nafs adhabu yake anajua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na yule mzinifu anajua Allah subhanahu, vipimo ya ile adhab anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi habari tunaipata kwetu ni nini? Sisi tunapata kwamba hao watu Watapata adhabu. Hii ndiyo sisi ufahamu wetu, au sio? Sikilizeni vizuri. Hawa wote hawa mushrikin na usaa wote wataingizwa motoni, nao watapata sifa ya kwamba hawatoki. Hiyo wanakubaliana, hapana hapa kutoka. Yakhlud wa yakhlud fiha muhana. Lakini tazama ushahidi shekhe hapa, uwe makini. Ushahidi hapa tuwe makini. واعترض بأن هذا الوعيد خاص بمن جمع بين الكبائر الثلاث دون من أتى واحدة. Imekuja upinzani sasa, wenye akida ya kwamba mtu atatoka motoni, upinzani wao na ushahidi wao kwamba mpaka ulete mambo matatu pamoja haya ndio utadumu. Tunakubali kama utadumu, hutoki motoni ukileta mambo matatu haya pamoja. Anakusudia shirki, mwenye shirki hatoki, lakini mwenye kufanya madhambi atatoka. Sasa wakapenya hapa wana wakasema tunakubali mtu kwamba yakhlud fiha muhana, watadumu milele, lakini mpaka ulete matatu pamoja yote haya, unamshirikishe Mwenyezi Mungu na umeua nafsi na umezini, hapa hutoki. Hii inaitwa itiradhi, upinzani. Sasa anataka kujenga nini? Akida yake kwamba mtu atatoka motoni, lakini ukileta mambo matatu hayo mfululizo, tunakubali kama hutoki motoni, lakini ikiwa hujakamilisha mambo matatu haya yanafuatana,
Utatoka.
Utatoka, au sio? Sasa jawabu yake mnalala sana. Sasa mimi nakuulizeni, anasema Sheikh, nakuulizeni, ikiwa ukileta yote matatu haya ndiyo hutoki motoni, unakubali. Je, ukileta moja tu katika matatu ambaye ni shirki, utatoka motoni?
Auliza Sheikh.
Auliza. Kakwama, kwa sababu shirki wao ndiyo akida yao wanaijenga kwamba mushriki hatoki motoni. Na hapa kaja akasema lazima ulete mambo matatu haya. Ukileta mambo matatu haya utatoka motoni, utaingia. Ndio sawa. Ukileta moja utatoka. Katli utatoka, zina utatoka. Sasa je, kama shurti yake ni mambo matatu haya, mambo mawili hukuyafanya, hukuua wala hukuzini, lakini umeleta shirki, sijui nifahamika. Sasa shirki wamefikiana wote, mushriki hatoki, lakini al-usaa, watu wanamaasi Mwenyezi Mungu, akafa kabla ya toba pia hatoki, lakini wengine wanasema wanatoka. Ushahidi wapi wa kutoka? وأجيب بأن هذه يعني أن من أشرك مع الله إلها آخر ولم يجمع هذه ولم يجمع مع شركه بين الزنا وقتل النفس المحرمة لم يصدق عليه هذا الوعيد. Akajibiwa kwamba Lianna hadha haya yani anna man ashraka ma'a Allah ilahan akhara, kamshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini hakuwa yeye pamoja na kumshirikisha kwake Mwenyezi Mungu, ya hakufanya mambo ya zina wala hakuua, kafanya shirki tu. Lam yustaq alayhi hadha aladhab, ha, hahusiki na adhabu yeye wewe mwenyewe utajua. Wa hadha la yaquluhu ahadun minkum, hii hakuna hata mmoja katika nyie anayesema haya, hakuna hata mmoja katika nyie anayesema haya kwamba mtu ikiwa hakuzini wala hakuwa nafsi, lakini mushrik akatiwa motoni kwamba atatoka, hakuna hata mmoja katika nyie anayesema haya. Sasa kwa nini mkachukua haya mambo matatu? Na ayati nyingine zote zile tulizosoma nyuma pale kuhusu habari ya mtu akafa kabla ya kutubu, yote ayati hizi ziko wapi? Zinafanya kazi gani? Wewe unajenga akida namna hii, unaatakid sawa sawa, lakini usimuite mwenzako kafir. Hili ndiyo jambo ambalo ni kosa kubwa. Wewe atakid hivyo, kama mtu si ndio fahamu au sio? Atakid hiyo, lakini usimuite mwenzako aliyekuwa anafahamu vingine, wewe ukamuita kafir na haifai kumfuata katika sala. Nini sasa tukuelewe nini? Sasa inakuja majibu hapa, hii aya hii qauluhu ta'ala waman ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Yoyote mwenye si kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hii aya hii katika sura al-Jinn aya 23, waman ya'si Allaha wa rasulahu, yoyote mwenye kumaasi Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, fa inna lahu nara jahannam, huyu mtu atatiwa motoni, khalidina fiha abada, watadumu milele kabisa watoke. Ukimaasi tu Mwenyezi Mungu na mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa kuna shirki Sheikh? Hamna shirki. Mtu anayefanya maasi haitwi mushrik, anaitwa asi. Lakini ukimaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bas fa inna lahu nara jahannam khalidina fiha abada. Hakuna shirki. Ukimaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ukafa hukutubu, ukimaasi mtume sallallahu alaihi wasallam ukafa hukutubu, basi utadumu milele motoni. Hii ndio nasi ya Qur'an. Lakini tukae tukijua huku motoni kuna darajati na peponi vile vile kuna darajati. Sisi ni kumtii juu yetu, tujitahidi sana kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mjumbe wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ikiwa inatokea kosa, akimbilia haraka kutubu, asiendelee na ile kosa, ni hatari. Uje kufa na makosa bila kutubu ni hatari. Lakini ikiwa wewe unafanya makosa hujali, hubali, unategemea utoke motoni, wewe fa maskhara, wewe unajua moto wa jahannam haifanani na moto wa kidunia hata kidogo. Ukilinganisha moto ya jahannam na moto ya hii ya dunia tuliyopewa sisi, ni mfano wa moto na jivu. Tuchukue mfano tu, jivu na moto inafanana? Jivu unaweza Lakini moto wa Jahannam ni hatari. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Wala yumari ahad yu'minu bima anzala Allah anna muqarafata al-kabira ma'siyatun lillahi wa lirasulihi. Hakuna mtu anaipinga kwamba mtu yote kifanya madhambi akiache yale maadili yaliyokupangia Allah anakwambia usizini unazini, usilewe ulewe, usidhulumu ukadhulumu. Hakuna mtu asiyejua haya kama ni maasi hii, na tayari ushapigana na amri. Hakuna mtu asiye, yuko mtu asiyejua eh? No. Huenda akasema mtu, fa in qila anna hadha alwa'id khass bil ma'siyati al-kubra, huenda akasema hii maasi ya kumaasi Mwenyezi Mungu na kumaasi mtume, anakusudia Mwenyezi Mungu ni maasiyatul kubra, maasi makubwa, naye ni shirki. Sifahamu, wanasema hayo. Qulna hadhihi mukhalafatan li sarih al-lafz bidun da'i, hiyo kabisa umetoka nje ya uwazi wa tamshi na lugha na maadili ya lafdhi ya tamko, umetoka nje, umetoka nje kabisa, na ni aibu kutoka nje kwenye nini? Sarih lafdh, inaitwa sarih lafdh, maana uwazi wa tamko. Wewe ukatoka nje, aibu.
Liko wazi unatoka.
Unatoka nje na tamko. Maasiya, Allah subhanahu wa ta'ala kaita maasiya, wa man ya'si Allah wa rasula, hakutaki shirki. Kwa Mwenyezi Mungu hajui lugha, na ndiyo yeye kayumba hii lugha. Qur'an si ya kuchezea, Qur'an si ya kupeleka unapotaka wewe, hapana. Watu wa lugha wanakimbilia kwenye Qur'an kusahihisha lugha yao. Leo wewe unaipeleka Qur'an kwenye ufahamu wako, inaingia akilini kweli? Unaipeleka Qur'an kwenye akili yako unapotaka wewe, inaingia. Wewe itumia akili yako uchukue dalili kwenye Qur'an, sio Qur'an ifuate wewe. Qur'an inataka wewe ufuate Qur'an.
Naam.
Kwa hivyo mukhalafa ni makosa li sarih lafz, wa uwazi wa tamko, maasiya, akusema shirki. Waman yasi llaha wa rasula, utapeleka kwenye shirki kwa sababu unataka kujenga akida yako ili fahamike. Si vibaya, nenda fanya, useme hivi, jenga akida yako, lakini hawa watu waliopitia njia hii usiwaite makafiri. Fahamika vizuri.
Naam.
فإن قيل إن الداعي إلى ذلك حمل هذا الوعيد على ما جاء من وعيد المشركين بهذا الجزاء. Wanasema kwamba watakaposema fa in qila inna ad-da'i ila dhalika haml hadha al-wa'id, makusudio kuipeleka Kwa agano hilo, waman yasi llaha wa rasula ala ma jaa min waidi almushrikin, kwa vile ilivyokuja wanaganiwa watu walimshirikisha Mwenyezi Mungu bihadha aljaza, ndio watalipwa wao, hiyo mushrikini watalipwa hao. Wapi? Qulna inna urud alhukm al'am, tunasema kwamba urud alhukm khassa al'am, ikija hukm am fi baadhi afradi madlulatihi la yukhassas. Ikija kitu am kwa watu wote, usije kahusisha watu fulani, na hii inakuja am, waman yasi llaha. Sasa kwa nini ukahusisha wewe ukapeleka husia kwa mushrikini, na hii inakuja kwa lafz am, waman yasi llaha wa rasula? Kwa nini uipeleke kule wewe? Kwa sababu gani? Kwa sababu unataka kujenga akida yako kwa njia ambayo tofauti na mfumo wa Qur'an. Jamaa, Sheikh Abdullah hayupo hapa, akanipa swala, maana yeye anaokota okota huko nje, anatambulika, kuna siri nyingi wanampa. Kwa hivyo sisi tunaitaka hii siri. Wakama tawaada almushrikun, vile vile walivyoaganiwa wale mushrikin wale kwa adhabu, bihadha aljazaa, kwa adhabu. Tawaada sair ashab alkabair, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akawaagania wale wenye kufanya madhambi makubwa, bihi fi nusus ukhra, katika nusus zingine za Qur'an. Usilete hapa, chukua Qur'an ayati nyingine, wanaambiwa nini watu walkabair. Usichukue hapa kwamba hapa hii wanaaganiwa watu mushrikin usa wengine. Hapana, chukua ayati nyingine ili upate kufahamu vizuri, usilete taasub. Kwa kusema nini ayati nyingine? Anasema nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim yaslawnaha yawm ad-din wama hum anha bighaibin wama adraka ma yawm ad-din thumma ma adraka ma yawm ad-din yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala asema innal abrara lafi na'im, watu wema watakuwa katika pepo. Wa innal fujara lafi jahim, na watu waovu watakuwa halafu hapa innal abrara lafi na'im, kanyamaza Allah subhanahu wa ta'ala, na anajua Allah subhanahu wa ta'ala hawatakhtalifiana watu hapa, lakini huku itatokea ikhtilafu, ndio akatia lock nyingi sana ili isije ikatoka. Unajua, ukitazama hii gari wanaitengeneza binadamu, pahala popote panapo hatari zaidi utaona wanatia lock, sio harb. Ha? Uliwahi kufungua ile tairi zile, unaziona lock zake? Hapa najua Allah subhanahu wa ta'ala talifiana. Allah subhanahu wa ta'ala sema innal abrara la fi na'im, hakuna ikhtilaf, wema watakuwa peponi. Wa innal fujara, na watu waovu, la fi jahim. Ha? Hapa naondoa ile isije mtu akalegalega tena. Wa innal fujara, malizeni, la fi jahim, watakuwa wapi? Motoni. Halafu akasema nini? Yaslaunaha yawma ddin, watawaka mwako maajabu kabisa, haina mfano.
Kila nadhiyat juludu badalnahum juludan ghairaha, kile kiiva ile ngozi, basi Mwenyezi Mungu anaotesha ngozi nyingine, kwa sababu wataalamu wallahi wamethibitisha kwamba maumivu yuko ndani ya ngozi. Ngozi ndiyo inayopeleka hisia. Hapa ikingua ngozi au kipigwa shindano, maumivu unakuja kwenye ngozi, kizama ndani, maumivu inakuisha. Hata ngozi ikifa lakini kula hapana. Kullama nadiyat juluduhum badalnahum juludan ghaira, ikingua ile ngozi, Allah subhanahu wa ta'ala anaotesha ngozi nyingine mpya kabisa, inakuwa na maumivu zaidi. Inna al-abrara la fi na'im wa inna al-fujjara la fi jahim yaslawnaha yawm ad-din. Watawaka mwaka maajabu siku hiyo. Halafu nasema nini?
وما هم عنها بغائبين.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wama hum anha bighaibin, hawatatoka milele. Wewe uko wapi bwana? Uko wapi? Wama adraka ma yawmuddin. Inna al-abrara la fi na'im wa inna al-fujjara la fi jahim yaslawnaha yawm ad-din wama hum anha bighaibin, hawatatoka milele kabisa. Wama adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Allahu akbar. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusara fi ridwak wa la tawallana waliyyan siwak ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah, qawi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana warzuqna min haythu nahtasib min haythu la nahtasib waj'al aqibatana khayran mimma nahnu fihi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.